Ni tetesi za baadhi ya waathiriwa wanaokabiliwa na masaibu chungu nzima, tatizo likichangiwa pakubwa na ukosefu wa muundo thabiti wa mwanakandarasi anayejenga barabara kuu ya James Gichuru kuelekea sehemu ya Rironi Limuru, sasa maji yote ya barabara hiyo yakielekezwa makwao.
Water on the Kenha Road is being drained towards the residents.
Because wakati sasa wanajenga alafu maji wanaonyesha kwa maboma za wenyewe, surely yapo hakuna kusolve na solve. Wanafaa watutengenezee drainage.
Ni kutokana na hayo sasa wanaomba serikali chini ya idara zote husika kuingilia kati na kuwanusuru, kwani nyumba zao zimesalia mahame, hivyo kuwa na wakati mgumu.
As we speak now, all the houses concerned there, if we were relying and we are relying on the tenants, they have left. We are not sorted out.
Wanakosa kuingia sababu ya hiyo maji ikiwa mingi, hiyo storm water, wanashindwa kufika kuingia kwa nyumba, nyumba zinajaa maji ndani, watu wanahama na pia zinawaletea magonjwa.
Juhudi zao kusaka suluhu zimeambulia patupu.
Hamwezi ongea nao, wao ni watu hamwezi sikizana nao. And then there is also the red tape. There is too much, the communication barrier is too high. But I believe the government has its own way of assessing the needs of the citizens, so they can still use their own normal channel.
The Kenha people, none of them is coming to see what is happening. We have tried the contractor, the Chinese, we are not getting any help.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa sehemu hiyo wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Kinoo akidokeza kufahamu kero la wakazi.
Hajaweza kukamilisha mambo yake ya drainage na hayuko on site. Sasa tunaongea, contractor hayuko kwa site, kwa hivyo watu wetu wanapata shida sana, na tungeomba serikali kubwa iweze kuangalia hili jambo.
Kadhalika ametoa changamoto kwa idara ambayo huidhinisha mijengo yote Kiambu kuwajibika.
Wakati wanapeana approval, waache kupeana approval kwa ofisi kule Kikuyu. Hapana, huyo plana akuje mashinani, akuje hapo aone hii nyumba inajengwa ya ghorofa 4, inajengwa wapi? Je, hii ni njia ya maji?
Kwa wengi, ujio wa mradi wa upanuzi wa barabara ni baraka, ila kwa wakazi wa kijiji cha Kinoo ni balaa, wengi sasa wakiachwa walala hoi. Paul Njau, Runiga K24, kaunti ya Kiambu.